Askofu mpya atavishwa kofia ndogo inaitwa zuketo. Askofu mpya anavikwa kichwani kofia hiyo yenye rangi ya pinki, anavikwa pale pale alipomiminiwa mafuta ya Krisma takatifu. Ni alama ya kumiminiwa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Injili.
Pokea Injili na kulihubiri neno la Mungu kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Askofu amekabidhiwa kitabu cha Injili na amekibusu kwa kuwa yeye ndiye mwalimu mkuu na mhubiri mkuu wa kwanza wa Injili katika jimbo lake. Itafuata pete ya kiaskofu.
Pokea pete, alama ya uaminifu, ulilinde kanisa takatifu, bibi harusi wa Mungu, kwa imani nyofu na maisha safi.
Kuhani mkuu katika jimbo lake.
Pokea mitra na uangavu wa utakatifu ung'ae ndani yako, ili utakapoonekana kama mkuu wa wachungaji ustahili kuipokea taji ya utukufu isiyooza kamwe.
Makofi, vigeregere hapo askofu. Askofu ndiye mchungaji mkuu. Sasa atapewa fimbo ya kichungaji, pastorale. Yeye ni mchungaji mkuu katika jimbo lake.
Bakora, alama ya kazi ya uchungaji, na ulichunge kundi lote ambamo ndani yake Roho Mtakatifu amekuweka uaskofu ili ulisimamie kanisa la Mungu.
Asante. Baada ya kuwekwa wakfu na kupewa alama zote za kiaskofu, sasa askofu anasimikwa. Askofu mpya ataketishwa katika kiti cha kiaskofu. Hii ni alama ya kusimikwa rasmi katika jimbo lake na kuanza rasmi utume wake wa kuliongoza jimbo la Mafinga. Wahusika ni Mwadhama Kardinali na balozi wa Baba Mtakatifu Askofu Mkuu Angelo. Basi tendo hilo kubwa, tunaomba wapiga picha rasmi walau wawili waende pale mbele, piga picha wa TEC, Baraza la Maaskofu na TV Tumaini. Wengine tubaki hapo tulipo. Asante wanakwaya kwa kuwekwa wakfu na kusimikwa. Askofu mpya ameshaingia katika urika wa maaskofu, yani waandamizi au wa mitume. Maaskofu wenzake ndio watakaompongeza na kumtakia amani katika utume huo mpya. Busu la amani. Maaskofu tu wenye urika huo wa maarifa wa mitume.